Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Urusi inatakiwa kumaliza vita dhidi ya Ukraine kwani kutekeleza mauaji katika kila mji hakutasababisha nchi ya Ukraine kuangamia. Kauli ya Guterres imefuatia kitendo cha mashambulizi yaliyofanywa jana na majeshi ya Urusi kurusha makombora mawili makubwa katika mji wa Mariupol yaliyolenga vikosi vya uokoaji, ambapo hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotoka kuhusu idadi ya wahanga wa shambulio hilo. Guterres amesema kuwa kuendelea na vita ya Ukraine haikubaliki na ingia akilini kisiasa, lakini hata kijeshi pia haileti maana yoyote, kwani hata kama Mariupol itaangamia, nchi ya Ukraine haiwezi kukamatwa kwa kuangamiza mji mmoja baada ya mwingine au nyumba moja kwa nyingine. Aliendelea kwa kusema, vita hii si ya kushinda, si muda mrefu italazimika kutoka kwenye uwanja wa mapigano hadi kwenye meza ya mazungumzo ya amani. Ni muda sasa wa kumaliza vita hii isokuwa na maana, alisema Guterres. Jiji la Mariupol limezungukwa na kuwekwa chini ya ulinzi na majeshi ya Urusi, kwani zaidi ya wiki 3 sasa, huku majeshi hayo yakizuia kuingia kwa huduma ya maji, chakula, dawa na umeme na kuzuia misaada ya kuongeza nguvu za kijeshi kutoka kwa majeshi ya Ukraine. Kwa sasa majeshi ya Urusi yanashambulia mji huo hadi uangamie, ikiwa ni mbinu ya kulazimisha Ukraine isalimu amri, kwani juhudi mbalimbali za raia kuondoka ndani ya mji huo zimeshindikana kutokana na kushambuliwa na majeshi ya Urusi. Imeripotiwa kuwa idadi ya watoto watatu wamefariki kwa kiu kutokana na kukosa huduma ya maji, wengine wamekufa na njaa huku wakiwa wamefukiwa na vifusi ambavyo pia vinaendelea kupigwa na makombora kutoka kwa majeshi ya Urusi. Akiongea na kituo cha habari cha BBC huku akiwa anatetemeka, manusura mmoja alijitambulisha kwa jina la Victoria. Amesema mji wao umeangamizwa, hasa yeye na familia yake na rafiki zake wote hawana makazi kwa sasa. Majengo yao yote yamebomoka, watu wamejificha chini ya majengo yaliyobomoka, huku risasi na makombora yakiendelea kumiminika muda wote. Kijana aliyetambulika kwa jina la Trofimenko amesema ilikuwa ni bahati tu kwake kufanikiwa kutoroka ndani ya mji huo wa Mariupol baada ya kuwa amezungukwa na majeshi ya Urusi, kwani wakati anaondoka gari lake lilishambuliwa na risasi, licha ya kwamba alikuwa amebandika karatasi iliyoonyesha ndani ya gari kuna watoto. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook tunatumia jina la Global Publishers na Twitter Global Habari. Jina langu ni Yasinta Nyingo.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.